Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kinalaani kukamatwa kwa viongozi wa kisiasa, hususan viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mawakili, waandishi wa habari waliokuwa wakitekeleza majukumu yao na wanaharakati mbalimbali kulikofanywa na jeshi la polisi katika mkoa wa Iringa na Mbeya. TLS imebaini kuwepo kwa kamata kamata iliyo kinyume na sheria kwa siku za karibuni yenye lengo la kuyanyima makundi hayo haki yao ya msingi na kikatiba ya uhuru wa kujieleza, kukusanyika na kujumuika. Aidha, katika siku za hivi karibuni kumeibuka utekelezaji na usimamizi wa sheria unaofanywa na vyombo vyenye wajibu huo kwa misingi yenye viashiria vya ubaguzi au tafsiri inayoashiria upendeleo na ubaguzi kwa baadhi ya watu, hasa wanapotoa matamko ya kisiasa. Jeshi la polisi pamoja na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa imekuwa na uzito mkubwa katika kuchukua hatua za kisheria kwa wahusika, hasa pale zinapotolewa kauli zenye viashiria vya uhalifu kutoka kwa upande wa viongozi wa chama tawala. Ibara ya 18 na 21 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinatoa haki na uhuru wa watu kujieleza, kukusanyika na kujumuika. Haki hizi zimelindwa pia kwenye mikataba mbalimbali ya kimataifa na kikanda ambayo Tanzania imeiridhia na hivyo ina wajibu wa kuiheshimu na kuzitekeleza ipasavyo. TLS inasikitishwa na ukiukwaji huu wa katiba na ukamatwaji huu unaoendelea ambao unafifisha uhalisia forwards za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa tafsiri ya maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko ya kujenga upya ambazo zimekuwa kauli mbiu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu alipoingia madarakani. Viongozi wa kisiasa, mawakili, waandishi wa habari na wanaharakati wanao haki wa kujieleza, kukusanyika na kujumuika. Vitendo vya kuwazuia, kuwakamata kama ilivyofanyika kwenye maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam, Iringa, Mbeya na Morogoro, na kuwazuia wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na wale wa ACT Wazalendo Dar es Salaam vilifanyika tarehe 10, 11 na 12 Agosti 2024 ni ukiukwaji wa wazi wa katiba na sheria tulizojiwekea kama Watanzania. Ukiukwaji huu wa haki ya kujumuika au usimamizi wa kibaguzi wa sheria hususan na haki ya kujumuika kunaweza kuzua rabsha na hasira miongoni mwa makundi hayo inayoweza kupelekea kuhatarisha amani ya nchi au madhara makubwa zaidi ya hayo kama ilivyoweza kutokea katika nchi nyingine hivi karibuni. TLS inatoa wito na kulisihi jeshi la polisi nchini kuheshimu utawala wa sheria na mara zote lijielekeze katika kulinda raia na mali zao na kuacha kuingilia shughuli za vyama vya siasa ambazo kimsingi zinaongozwa na sheria ya vyama vya siasa Political Parties Act Cap 258 RE 2002. Hivyo basi tunalisihi jeshi la polisi kuacha mara moja matendo yenye viashiria vya uminyaji wa haki ya kujumuika na kujieleza, jambo ambalo ni uvunjwaji wa katiba na sheria za nchi. Tunavitaka vyombo vya usalama hususan jeshi la polisi viimarishe uwezo wao wa kulinda makundi haya wakati yanapotaka kutumia haki zao za kikatiba katika shughuli zao kwa mujibu wa taratibu na sheria zetu, na watambue kwamba wajibu wao ni kutoa ulinzi na kama kuna viashiria vya uhalifu wavidhibiti na sio kuzuia vyama au makundi ya kiraia kujumuika kwa sababu ya kiujumla zisizo na maelezo yanayojitosheleza. TLS imepitia maelezo ya jeshi la polisi na vile vile imepitia maelezo ya kile kinacholalamikiwa kuwa kauli yenye kuhatarisha usalama na kufikia hitimisho kwamba hakukuwa na sababu yoyote ya jeshi la polisi kutumia nguvu kubwa kama ilivyofanywa, kwani kauli zile zilikuwa za kiujumla na za kisiasa zisizokuwa na viashiria vya uthibitisho wa uhalifu ndani yake. Na kwa msingi huo tunataka kuachiwa mara moja bila masharti yoyote wote waliokamatwa kwa kutekeleza haki yao ya kikatiba, na kwamba kuendelea kuwashikilia ni kukiuka katiba na sheria za nchi. TLS kupitia kamati maalumu ya mawakili imeelekeza kufanyika tathmini ya kuchukuliwa kwa hatua stahiki za kisheria kwa kila afisa aliyehusika kusababisha kadhia hii kwa jina lake na kuhakikisha utii na uzingatiwaji wa matumizi bora ya madaraka katika ofisi za umma. TLS inatoa wito pia kwa viongozi wengine wa nchi na wa kisiasa kuacha mara moja kutoa matamko au matamshi ambayo yanaweza kuleta taharuki katika jamii na kuchochea hasira au malalamiko kutoka makundi mengine ya jamii Hayakubaliani na matamko au matamshi hayo. Hii itasaidia kuongeza amani, utulivu na utekelezaji wa katiba na sheria zetu kwa mujibu wa taratibu tulizojiwekea kama Watanzania. TLS inatoa wito pia kwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kufanya kazi yake kwa mujibu wa katiba na sheria bila upendeleo wowote. Hii itajenga imani kwa jamii kwamba ofisi hii ipo kwa dhati kabisa kwa masilahi ya vyama vyote vya siasa nchini. TLS inaendelea kufuatilia vitendo hivi kwa ukaribu kwa kushirikiana na wanachama wetu katika maeneo husika ili kubaini na kuamua hatua stahiki za kuchukua ili kuwapa msaada wa kisheria wale wote waliokamatwa kwa mujibu wa kifungu cha 4 cha sheria iliyoundwa na TLS, Tanganyika Law Society Act Cap 370 RE 2002. Taarifa hii imetolewa na Baraza la Uongozi wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS na ikasainiwa na Rais wa TLS Boniface Mwabukusi.